Paulo, Jacobo na Malozi. Mimi nawashukuruni wajumbe wote katika msafara huu. Pili, namshukuru mbunge wangu kwa kutuletea vitu kama hivi. Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Mungu ambariki, mfikishe mahali pema. Asante sana.
Naitwa Oscar Jacob Nginya, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Taranda ambacho kilifikwa na matatizo ya majanga ya upepo na mafuriko. Na kwa binafsi namshukuru sana mbunge kwa nafasi ambayo ameichukua. Amekuwa ni mtu wa kutusaidia mara kwa mara pindi apatapo taarifa za majanga kwa wananchi wa kata ya Milepa. Mimi binafsi nashukuru amenishika mkono kuanzia mwaka jana nilipokutwa na mafuriko ya kuuawa kwa watu 7. Hili ni jambo ambalo alilifanya kwa moyo wa pekee sana. Lakini pia hajapunguka, leo pia ameweza kutushika mkono kwa chochote kwa ajili ya kutufariji wale ambao tumesombewa vyakula vyetu na ambao nyumba zimebomoka na wale ambao wamefiwa ndugu zao. Mimi binafsi nasema naishukuru sana, na pia namshukuru rais. Amekuwa ni rais shujaa wa kufanya kazi kwa ushujaa pindi anaposikia wananchi wake wanapata matatizo. Nashukuru sana kwa yote. Mungu awabariki sana viongozi waliopo. Mungu azidi kuwatia nguvu.
Nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa haya aliyoyafanya. Unajua panapotoka kidogo na kikubwa kitakuja kutoka. Mimi najua tuna imani na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa wetu Deus Sangu. Kwa haya aliyoyafanya ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na tuombe tu Mungu aendelee kumlinda na kumpa afya njema, lakini pia kwenye majukumu ya kiserikali afanye vizuri kama Mungu alivyomtuma. Kwa hiyo sisi wanakwela na wanakata ya Milepa na wanakijiji cha Kisa na Talanda tunasema asante sana, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kumpa baraka kama hapa alipotoa, palipopungua paendelee kujaziza zaidi. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais, maana mbunge hawezi akafanya hivi kama Mheshimiwa Rais hajaweka mkono. Nimshukuru Mheshimiwa Rais na yeye pia. Sisi ni wananchi wa Tanzania na wanakwela na wanakata ya Milepa na wanakisa na Talanda. Tunamuombea Mheshimiwa Rais na yeye Mungu aendelee kumjali na kumtia nguvu zaidi, kwa sababu sisi ni Watanzania. Najua miradi mingi na haya yanayofanyika ni kwa ajili ya nafasi yake alionayo.
Ninaitwa Lenis Ismail Bufi. Mimi namshukuru mbunge wangu Deus Sangu kwa moyo wa kumbukumbu ya kuwajali wananchi wake kiasi hiki. Sikutegemea kabisa kwamba angeweza kufanya jambo kama hili, kwa sababu nakumbuka tumepata madhara miaka mingi sana, na huko nyuma sio kwamba kulikuwa hakuna watawala, walikuwepo, lakini hatujawahi kupata kwa kijiji chetu. Tunashangaa sana kwa kweli. Yaani mimi binafsi nasema Mungu tu aweze kumzidishia miaka mingi na ampe kipato pale alipopunguza, basi Mungu amzidishie. Sina mengi zaidi, ni namshukuru tu Mheshimiwa mbunge, asante sana.
Naitwa Festo Wenceslaus Meso. Kulingana na upendo mkuu uliofanyika kwa mheshimiwa wetu Deus Sangu, tunakushukuru kwa upendo mkuu ulioona dhamana ya kata hii ya Liangalile kwa kipindi cha maafa yaliyofanyika kutuona. Tunamshukuru Mungu kwa moyo huo huo. Tunaahidi kwamba wananchi kwa mfumo huu uliofanya kama mbunge wetu 2024-25 tunakuombea baraka, ukigombea kura zote tutakupa.